Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutaongelea baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wanapenda kukopa Helena, lakini kulipa kwao ni tabu. Anakopa kulipa ni tabu. Hasa kama sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sikukuu inakaribia. Unakuta mtu mwingine anamwagiza vitu Muha, niletee nguo ya mwanangu, niletee viatu vya mwanangu. Kuja kupiga mahesabu karibuni hata shilingi 80,000. Hapa kwa sababu sikukuu haijafika anakuwa anamlipa lipa, sikukuu kishaisha utata unaanza. Kwa hiyo kifupi, na Waha nao wawe makini, hawa watu wapo sana Helena. Tena ni watata kweli kweli kwenye kulipa, lakini kwenye kuagiza hawana shida. Wanaagiza vitu kama vyote.
Kweli kabisa watu wapo. Tena utakuta mwingine anamwagizia mwingine watoto wa kiume karibuni hata wawili, anamwagizia vitu vyote amletee mua. Basi anamwambia hivi advance shilingi ngapi? Yule mua naye akishaambia advance kuna 30,000, yeye anaiona nyingi. Anakuja kuleta vitu karibuni vya laki au hata 150,000. Mwisho wa siku kwenye 150,000 ndo analipa 70,000, 50,000 imeisha. Wanaanza kugombana.
Na sikukuu kishaisha, kila mmoja anakuwa kapagawa kivyake. Kila mtu hana hela. Umeona? Hasa kwenye kukopesha muwe makini. Kama umeagiza vitu vya laki, bora mtu akupe 50,000. Hii shilingi 50,000 atalipa kidogo kidogo. Lakini kwenye 100,000 unampa shilingi 20,000 au shilingi 40,000. Sikukuu ikiisha unaanza kuwa utatamia, na nishaona kabisa watu wanapigana na Muha. Anadaiwa hela. Kashaletewa nguo za sikukuu za mwanae. Tena unakuta sasa wanaume wengine hawana shida. Kashampa hela ya mwanae ya sikukuu, lakini yeye ile hela anaionea ubaili kwenda kununua vile vitu. Ile hela anaiweka ndani, anafanya mambo yake. Anamtafuta Muha, anamkopa. Baada ya kumkopa kwenye kumlipa ndo shughuli. Wewe ushaachiwa hela kwa mfano 100,000, kamnunulie mtoto nani nguo za sikukuu au anunulie mtoto nguo za sikukuu. Wewe unachukua shilingi 30,000 unampa Muha, anaenda kuleta vitu. Ile 70,000 unakaa nayo ndani, unafanya mambo yako. Baadaye mnaanza kuzalishana. Wakati ile biashara.
Ndio utakuta mwingine mtoto anavaa ile nguo, mua siku aikuta imeanikwa juu ya kamba, anachukua nguo yake na mimi ana ndugu zake. Anachukua, unakuja matiana aibu mpaka mtu anajua kama ulikopa ile nguo kwa mua. Mtu ushakutana na mua, kuna siku kuchana na mua akabeba godoro, godoro limeisha hilo mua kabeba, sio huyo mtu akona bei kiasi gani. Kabeba godoro nakwambia limechoka hatari.
Toka fungua ndani si kalikuta ndani
Kabeba. Halina hata yani halina hata ile cover lile. Yani lipo godoro kama godoro unavyolijua lile lenyewe na
la ndani kabisa.
Kabeba nakwambia. Ah, sasa hivi nao wamevurugwa. Acha.
Sasa hivi ndio naambia kabisa wawe makini, kwa sababu sasa hivi watu wanaagiza sana. Mimi nakwambia wanawake wana taabu wewe. Yaani unajua kuna mwanamume mwingine hataki mke wake akope kwa Muha. Anamkataza. Na anapomkataza unakuta hela anampa ya kila kitu. Lakini tamaa ya mwanamke, ile hela anayopewa haendi kununua kile alichoambiwa. Hela yake yeye anapeleka kwenye mambo yake anayojua mwenyewe. Anatoka hapo anaenda kukopa. Yaani Waha sasa hivi msikopeshe. Mtu akikuagiza nguo ya sikukuu ni bora akupe nusu ya hela kwenda kununulia kile kitu. Angalau upate nusu hasara kuliko ukamchukulie kitu halafu baadaye mtasumbuana.
Au hata kama anakopesha, mkopeshe mtu ambaye yeye anamwamini, anajua kwa sababu anaweza kulipa. Yaani ambaye mteja kama kuna baadhi ya watu wana wateja wao kabisa wenyewe, huyu kwa sababu mimi mkiniletea kitu fulani analipa. Ujue kuna muda mwingine wao wanachojichanganya. Utakuta ni wewe mua unakutana na mtu humjui, anakwambia mimi nakaa humu ndani, kumbe mtu kaenda tu kutembea sehemu. Niletee nguo mwanangu anavaa size fulani. Umeona yeye analeta kwa mwenzako ile kesho anasafiri, enda mkoani hata sio kwake pale. Wewe unahangaika kwenda kumletea nguo. Tena mtu kama anakusubiria lini nguo unaenda? Nenda Jumatatu sawa. Yeye Jumanne afunga safari anatoka kwao Dodoma. Wewe tena unaanza kugombana na watu nyuma huko.
Si bora hata hivyo anamkuta mtu kakaa kibarazani, katulia tu. Amjua alikotoka alikoenda. Hapa mtu kakaa katembea kachoka, jua kali ngoja nipumzike hapa. Muha anakuja kama kaida, akifika viatu sijui nini nini makopokopo yao washatoa washaweka pale.
Shilingi ngapi, shilingi ngapi? Ah, mimi niwekee viatu, niwekee na rotipoti. Shilingi ngapi? Kashaandika shilingi 30,000. Aweka hapo, una kapi na kama ndani mama nani? Mama Juma. Ah, basi kwa ina shida atapitia kesho. Bibi yetu anapochukua mfuko anatia vitu vyake, anaendelea na safari zake. Kesho anakuja pale pale, namuuliza Mama Juma. Watu hawamjui. Ndo nani? Maana hii nyumba haina Mama Juma hata mmoja. Sisi hatumfahamu huyo. Oh, mimi ukimuona unamjua. Nikimuona namjua. Wewe umemwona mtu siku moja, unamjuaje? Kila kaonyesha sio huyu. Kila kaonyesha sio, kumbe wanatapeliwa kwa staili hiyo. Yaani wao hataki kujua huyu mtu katoka wapi. Wewe unakaa humu ndani kweli, twende ndani.
Na achengine wao sasa jamii wao wanatembea sehemu nyingi, wao mtakutana tu.
Sasa kwa mfano mtu katoka hapo labda anakaa, wewe umekuja umekopesha labda nani rangi tatu. Alafu huyo mtu anakaa zake nani Mkuranga. Mpaka mje kuonana ni leo.
Hamna, mtakutana Mkuranga, wewe utembei, uendi Tandika, uendi Mbagala. Yaani kuna sehemu tu Mungu anataka kumweleza mtu, unakutana naye tena mapema.
Sasa hapo unakuwa tayari ushajipotezea muda wako.
Na alafu sasa tena ile siku ambayo unakutana na yeye kavaa kile kitu chako na unapozalilika. Utakuta unamkimbia mua vizuri tu, mua anafanyaje, anamwachia Mungu. Siku kaenda Kariakoo zake na kufuata mzigo, na hiyo ndio umeenda kwenye mizunguko yako, umevaa ile nguo yake na hujamaliza deni. Ndio unapojaziwa watu Kariakoo, mwisho wa siku watu wanachukua ni mapicha, mmeenda mnapostiwa, kumbe nguo yenyewe umeinunua labda shati kwa 10,000 tu inakuja inakuzalilisha. Mnakuja mnatia aibu.
Sasa hata kama huo muda ndo ameshaonana, lakini sasa nguo kakukopesha mwezi wa 3, unakuja kuona naye mwezi wa 12. Huoni kama mzunguko kwa biashara unauharibu? Kwa sababu ile hela inatakiwa izunguke. Umemkopesha mtu, kesho unapitia unachukua pesa, baada ya wiki mbili, wiki moja unaenda kuchukua biashara nyingine, unampa tena mtu mwingine. Utapokuwa umemkopesha mtu wakati umemkuta kibarazani, ina maana tayari itakukosti wewe mfanyabiashara. Biashara itakuwa izunguke, biashara itakiwa kuganda. Utakuwa lazima utakuwa umejitia hasara. Kwa sababu biashara unapokuwa unakopesha, unachukua, unaendelea kuchukua mzigo mwingine, biashara inajiendesha yenyewe. Sasa utapokuwa unamkopesha mtu unakaa miezi 8, miezi 7, Elena tayari biashara inakuwa inakuumiza. Haya, je, ukipata watu kama hao umewakopesha 4 au watatu wamefanya hivyo? Ina maana wakati wanakopesha lazima wawe na uhakika wanayemkopesha ni nani na anatokea wapi, ili kuepuka kudhulumiwa na kukimbiwa.
Kweli. Na wao nao chengine washtuke. Sababu utakuta mtu hujai kumkopesha hata siku moja, hujui tabia zake. Unajua bwana mtu ushaanza kumkopesha unajua kwa sababu tabia zake zipoje. Utakuta mwingine anamwagizia kitu kikubwa, mua niletee redio, maspika matatu nataka. Wewe mua kwenda kujichanga kwenda kumletea mwenzio redio, sijui maspika matatu au manne. Mengine nataka yale marefu. Kashakwambia hapa advance na unaanza 30,000 au 40,000 au 50,000. Ilo sabufa unaoleta hapo karibuni 300,000 200,000. Wewe ile 50,000 ukajua huyu mlipaji mzuri, unakuja unaleta, mwisho wa siku mtu anakukimbia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukisema mtu akikuagiza, baba mimi hapa siwezi kufanyaje kuleta hiki kitu. Kuna baadhi ya watu wengine wanaagiza waha mpaka simu. Mpaka simu kabisa, mua simu nakopesha, mimi nitakulipa vizuri ukija tu advance kiasi fulani. Mua anajua kweli. Sasa usiwakopeshe watu kama hujawahi kumkopesha. Watu wababaifu. Ukimuona mtu mzani, unajua kuna baadhi ya watu wanapenda kwa pima zao kwa macho. Yaani mtu anakuona mtu da mpole, mstaarabu, huyu mlipaji. Kumbe bwana hata yule mapepe analipa kuliko hata yule mstaarabu ulomkuta.
Na swala la biashara ile na muda mwingine alitabiriki, unakuta mwingine anakulipa mara ya kwanza vizuri tu deni lako, mnaenda sawa, deni la pili, deni la tatu.
Kila kazi na changamoto yake.
Yaani anakutengenezea uaminifu kwamba huyu sasa hivi kashaingia, kashaniamini. Pale unapomwamini wewe ndio yeye anapofanya mambo ambayo sio ustaarabu. Yaani sasa hivi waha wawe makini. Tena wawe makini mkubwa, maana kwamba atakuja kukumbuka maneno yetu. Ngoja sikukuu iishe, ushakopesha watu, huyu ushamkopesha viatu, ushamkopesha nguo, sikukuu imeisha, mtu kakaa nyumbani shilingi 100 hana. Hela yote kashamaliza kwenye sikukuu, na muda mwingine sio kwamba kukulipa hataki, hela hana. Hela zote zimeshaisha. Ndio unapoanza kupitia madeni yako, kila siku mtu anakukimbia. Mama hayupo, mama hayupo. Kumbe yuko ndani kalala. Hela hana.
Unajua kuna muda mwingine unamdanganya mtu, inafika kipindi cha kumdanganya hauna. Unajua uongo, leo atapita naambia leo niko vibaya. Kesho anapita nivumilie, kesho kutwa. Anakuacha siku 4. Anapita hiyo siku unamwambia mimi leo sijui nimefanyaje. Mwisho anaanza kuua watu. Mimi unajua bibi yangu jana mzaa babu yangu alifariki, nikaa nimetuma mchango. Muha anakuacha. Juzi nimetoka kumpima mwanangu malaria akaonekana sijui ana typhoid. Muha anakuacha, mwisho yote cha kuongopa huna.
Kweli.
Ndio unapoanza kujificha ndani kimya. Mtu anakuja kila siku haupo, kila siku haupo, kumbe upo ndani. Kwa hiyo wawe makini. Hiki kipindi cha sikukuu hiki kila mtu kavurugwa kivyake. Sasa hivi watu wamechanganyika kweli kweli. Kwa hiyo wakicheza hela zao wanalipwa mwaka unaokuja au mwezi wa 12 ndio deni linaisha.
Unakuta mua anadai deni, anadai, anadai mpaka akifika mbele tena akufati. Yaani anasamee.
Anasamehe
Yaani mpaka akufuata anakuwa anachoka kwa sababu kila akija pale wewe una matatizo. Kila akija. Sio kwa sio ustaarabu mnavyowafanyia wenzenu ile biashara.
ile biashara, afu mwenzako anakubeba kwa sababu muda mwingine anakopa hela kweli Elena hana. Unakuta ndani ana shilingi 20,000 tu, anajuza 20,000 mimi nitaifanya nini? Hakuna nguo unaweza kupata 20,000 ya sikukuu kwa sasa hivi. Hata mtoto wako angekuwa wa siku 2. Huwezi kupata nguo ya shilingi 20,000 au 15,000. Kwa hiyo unaona ile 20,000 ngoja nimpe Muha nimtangulize aniletee nguo. Baada hapo nalipa kidogo kidogo, matokeo yake unaanza kumzungusha mwenzako. Unamsumbua kila siku mlipi hela yake. Wewe kama ilikuwa rahisi mbona kwenda kununua? Ulikosa. Kakufanyia ustaarabu basi na yeye mfanyie ustaarabu. Lakini wewe unakuwa sio mstaarabu, unafanya kazi ya kumkimbia kila siku. Na kuna wengine mmepewa nyinyi hela za nguo za watoto wenu, baba zao wametoa. Kwa nini hamwendi kuwanunulia, mnawatuma waha wakawaletee? Bora achukue basi wakopeshe wale wenye uhitaji. Lakini kuna wengine hata uhitaji hawana. Wanakopea sifa tu, imadi nao onekane kakopa.
Na wengine sasa wanapenda kukopa. Unajua kuna baadhi ya watu wanapenda kudaiwa. Yaani wanapenda ilipukushana lipukushana. Yaani mtu bila pukushana yeye haendi. Yaani hao watu wapo.
Wamezoea mikiki mikiki muda wote.
Unakuta yeye mtu mmoja na waha watano.
Una kipato gani?
Alafu sasa vitu wenyewe vikopa vyeusi hata vieleweki.
Jagi la 2,000, sahani ya shilingi 1,500.
Utakuta anakwambia kakopa sijui mfuniko. Mwingine anakopa kuna vibakuli dasnati vinauzwa 1500. Nimekuta mweti kaagizwa na mtu. Hivyo vibakuli vinauzwa 1500 taandika.
Anakuja kukopesha si 3,000, si 4,000.
Vinakuwa vipo vitatu. Hivyo vibakuli vidogodogo hivi vina mifuniko yake vya plastiki 1500. Mua kaagizwa na mtu ambaye kakibeba. Mimi naambia wewe mua, huyu mtu kabisa kakaagiza hivi vibakuli. Ndakumkopesha 5000, nikamwambia sijui tuone kwa utapata 5000 yote. Tena sasa usombe mbongo ajue bei ya kile kitu shilingi ngapi.
Ndio umeisha hapo.
Yaani pale analipa 3000 imeisha. Alipe 5000, yaani anajua kabisa kitu 1500 kakopesha 5000. Alipi yote.
Basi tutakutana madeni nikasambaza huku kitu cha 5,000, kule cha 2,000, kule cha 5,000, huku 10,000.
Alafu sasa anapokopa hivyo vibakuli ana vyombo kwa, yaani ili mradi tu adaiwe, yaani ili mradi ile mara kapita mua huyu kamuita, mara unakuta kapita mua huyu nataka kiatu fulani kimetoka, yaani ili mradi.
Na kiatu kishatoka kimetoka kinakuwa brand na bei yake inaeleweka. Ndio unapojitia kwa mua kiatu 30,000.
Kama kipekee utaka vile Zara. Mimi hujua kwa nashaka zake kitu kimoja. Zara zile zinauzwa 35,000 Kariakoo. 35,000 mua akikopesha kusha 55,000, 60,000. Umeona? Sasa wewe umeshindwa kwenda kutoa kesi. Unajua hadi mimi nikauliza sasa unamwagiza mua akuletee kwa 60,000. Si bora ujichange ujimekimeke uweke bukubuku 2,000 uende mwenyewe Kariakoo kanunue 35,000. Ila mtu anaagizwa anamwagizia mua. Wewe binadamu wa bongo bongo kwa bai mlepeke kiatu eti 60,000 akumaliza kabisa hela yote 60,000. Wako wanaagiza mua. Mimi kiatu mpaka nikivaa namwagiza mua. Mua naye kashaambiwa kuna advance 10,000 aenda kuchukua kile kiatu. Na kule wao akienda kile kiatu anapata hadi 29,000, 28,000. Ehe, sio kule maduka ya jumla.
Bei ya jumla, alafu yule si achukui pisi moja, anachukua vingi.
Anapata. Kwa hiyo kashaambiwa hapa kuna 10,000 ya nani ya nini? Kianzio, sija nipeleke. Ndio ulipo hilo deni. Daktari yeye analipa likifika tu deni ile 35,000 unaishia hapa hapa hapa. Amalizi. Wewe anaanza afikirie kiatu, wewe kiatu tu cha kukivaa kile mtu akakoa akakope kiatu 60,000. Kweli.
Alafu hapo kashakisagasaga shughuli zote kashaendea.
Watoto wake kashaenda nacho hadi kuogea. Akulipe 60,000 kiatu hiko.
Aanze kutoa hela mpaka shilingi 60,000. Sasa waha nao washtukaji. Yaani wao kila siku alafu wanapigaga makelele hao.
Wanapiga kelele. Angalia kitu cha kumkopesha mtu. Kitu kinauza shilingi 30,000. Nigee shilingi 15,000 ndio niende nikakuchukulie. Angalau wewe una maana pale unakuwa unatafuta faida yako tu, hela kununulia unayo. Lakini wewe unatoka hapo, alafu na wengine wanataka kwa sababu unakuta kitu kinauza shilingi 10,000 unakuja kukopesha shilingi 35,000.
Wao chengine na muda wengine wanataka.
Eh? Wanayataka wewe kitu cha shilingi 10,000 unakopesha mtu shilingi 35,000. Yaani mtu anajua kabisa kwamba hiki kinauza 10,000. Kwa hiyo faida yako 25,000. Nauli shilingi ngapi mpaka Kariakoo? Ndio mnalipana mwaka na miezi 8.
Yaani mwingine hadi miaka 3.
Tena usiombe mtu akaa kashajua bei afu uje kumkopesha bei kama hiyo. Yaani anakuchelewesha makusudi. Ni bora mtu umkopeshe kwa mfano kitu cha shilingi 10,000. Mkopeshe hata shilingi 20,000. Anakulipa haraka haraka, si nusu kwa nusu. Sio mbaya. Lakini kitu cha shilingi 10,000 unakopesha shilingi 35,000. Unakopesha kitu cha 15,000 unaweza kumkopesha mtu 50,000.
Na muda mwingine unakuta muona unamwagiza kitu, mbona niletee kitu fulani. Anakwambiaje? Sawa, anakuletea mpaka pale. Hiyo bei anakutajia. Hiyo bei anakutajia, bei kubwa hatari.
Ni kweli kabisa, Waha wawe makini. Lena, kabla tujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, unaambiaje watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hawa waache hizi tabia, wenzao wanafanya biashara, wasiwasumbue. Kumbuka hata wao wenyewe wana familia zao zinawategemea.
Kiukweli kabisa wanawake, punguzeni tabia hii kwanza, sio ustaarabu. Mnaachiwa pesa za matumizi za watoto wenu kununulia nguo, viatu, kila kitu, mnaweka ndani, mnawaagiza Waha, mwisho yote sikukuu ikiisha mnatokomea, muonekani, wenzenu wanapata tabu na biashara. Huo sio ustaarabu, hiyo tabia sio tabia nzuri, acheni. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho tutaendelea na kipindi chetu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Helena Steven. Panapo majaliwa Mungu akipenda, kesho tunawapenda sana. Ramadhani karimu.